Tumerejea tena kwa ajili ya kipindi cha pili, dakika 45 za pili katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo tayari Namungo akiwa mbele kwa bao 1-0, bao la Reliant Lusajo. Hery Sasii akiamuru kuanza kwa dakika 45 za pili na za mwisho, akiweka mali chini na kuacha kwa Mzamiru Yasin Saidi. Mzamiru yeka pasi ndani huko, na kwenda nje, penalty goal kick. Hakuwa Mwamba Lusaka wala hakuwa Jean Otos Baleke. Mpira unakwenda nje. Mzamiru Yasin aliweka mzuri, akaukosa Jean Baleke na akaukosa pia Mwamba Lusaka, na mpira ukaenda nje. Aliuparaza kama sio kuupunyua. Penyeza pasi kwa Mohamed Hussein, eka pasi chini chini, offside. Alikuwa katika eneo la kupotea Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ameitambaliza na imefika kwa Shomari Salum Kapombe. Show me the way. Lazimisha cross ndani, anaikamata uzuri Jonathan Nahimana. Kwa pasi na kitafuta Jean Otos Baleke, bado Saidi Ntibazonkiza, inatengwa pasi kwa Mwamba Lusaka. Chama ananyunyiza ndani huku, lakini unakataliwa na Emmanuel Asante. Mzamiru Yasin kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Bado ana mali, nyunyiza pasi ndani huku kwa Saidi Ntibazonkiza. Mwamba Lusaka, Saido tena. Hakuna njia. Inawekwa kwa Mwamba Lusaka tena, pasi ya kisigino lakini hakuna aliyeikuta. Na mpira unakwenda katika himaya ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Henock Inonga Baka. Varan Chama anauacha ule mpira kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma anapita mwenyewe, Ngoma ameitambaliza sasa kwa Mohamed Hussein. Nani amemuona? Weka ndani huku Ngoma! Goal kick. Kazi kubwa anaifanya Fabrice Luamba Ngoma. Mohamed Hussein aliona, lakini mpira wa mwisho kutoka kwenye kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma ukachagua kwenda nje. Anafanya nini? Weka mpira moja ndani huko, unakula chuma na unakwenda nje. Goal kick. Hamad Rajab Maji Mengi walikuwa kwenye nafasi. Reliant Lusajo na Jacob Raymond Masawe walikuwa kwenye nafasi, angeweza kufanya bora zaidi ya hii. Reliant Lusajo aliukuta mpira akaucheza, lakini ukachagua kula chuma na kwenda nje. Baleke, Mzamiru Yasin kwa pasi pembeni huku sasa Shaban Idi Chilunda. Chilunda anaunyaka mlinda mlango baada ya kupunguzwa kasi mpira ule. Shaban Idi Chilunda jaribio lake la kwanza akifanya kazi nzuri na kuingia katika eneo la hatari, lakini walinzi wa Namungo wanaendelea kuwa bora katika mchezo huu kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Simba.
Yuko chini Konde Boy Luis Jose Miquissone ameondoka na mali. Ni Simba sasa inaikuwa tena mali ya kekewa Moses Phiri General. Moses Phiri anaika ndani huko na foul! Jean Otos Baleke! Jean Otos Ke anasema Simba bado haijakufa. Jean Baleke ananyanyua mashabiki wa Simba katika uwanja wa Uhuru. Ni kama anayechukua plasta na kukifunika kidonda nzi wasiking'ong'e, au mchanga usiingie, au dawa ikae mahali pake. Jean Baleke, dakika 75, kapu la magoli linaingia, goli la kwanza katika uwanja wa Uhuru. Wamesubiri kwa dakika 75 mashabiki wa Simba kushuhudia hili ambalo wanalishuhudia kutoka kwa Jean Otos Baleke. Alifunga hat-trick hapa dhidi ya Ogosi wa Kaya, lakini pia alifanya mazuri yakawafurahisha wana Simba katika mchezo dhidi ya Ihefu, na leo tena Jean Baleke anaandika bao la kusawazisha, akisawazishia Simba dhidi ya Namungo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaiacha kwa Shabani Chilunda. Goal kick. Wamenyanyuka. Wamenyanyuka Simba. Sasa anapelekwa mafuriko. Shabani Chilunda jaribu kukevu, lakini hesabu zake zikakataa na mpira ukaenda nje. Ni shot off target. Inawekwa pasi ya ndani huku, nafasi unapita na mpira unakuwa katika mikono ya mlinda mlango Ayub Lakred. Moses Phiri kwa John Raphael Bocco. Wow, pasi nzuri sana akiwekewa General Moses Phiri. Sasa Luis Miquissone weka cross ndani huko. Kona kunde tu. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Uhuru. Namungo na Simba wanagawana alama moja moja katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kama ilivyokuwa katika mchezo wa mwisho kukutana ambao uliambulia sare ya bao 1-1 Mei 3, 2023. Ayub Lakred akirejea langoni, lakini hakurejea na clean sheet katika jezi ya Simba, wakati Jean Baleke na Erasto Edward Nyoni wakibadilishana mawazo. Suleiman Matola na Daniel Cadena kibarua chao cha kwanza kinashuhudia alama moja wakipata, licha ya kuruhusu goli moja Jonathan Nagimana, lakini timu yake haijapoteza mchezo na wanaondoka katika jiji la Dar es Salaam wakiwa na alama moja. Namungo wamevuna alama 4 katika jiji la Dar es Salaam, 3 dhidi ya Azam FC, 1 dhidi ya Simba. Na wana Simba wanaondoka wakiwa na alama moja walioipata baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo Football Club katika mchezo ambao iliwalazimu wao kutokea nyuma na kuja kupata alama moja
Mike mnasikia? Mike mnasikia hapo?
kwa bao la kusawazisha ambalo lilipata dakika za mwisho kipindi cha pili. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, full time katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba 1 Namungo Football Club 1. Wakati mwema.